Ya leo tena mimi kuweza kusimama kwenye madhabahu ya Bwana. Najua ni neema ya Mungu, lakini pia nashukuru kwa ajili ya kibali ambacho mtumishi wa Mungu baba yangu Pastor Philipo ameweza kuniamini na kunifanya kusimama tena ndani ya siku ya leo katika madhabahu. Na imani kusimama kwangu hapa, Mungu analo kusudi kunisimamisha mahali hapa, lakini pia Mungu analo kusudi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndani ya saa hii tutaenda kujifunza kama ilivyo ada au kama ilivyo utaratibu na kawaida yetu. Mungu akubariki sana wewe uliyefika katika ibada, uliyekuwa mwaminifu kabisa. Basi bila kupoteza muda, nipende pia kukushukuru wewe uliyefika katika madhabahu. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu, lakini pia ni wa thamani mbele ya madhabahu. Haleluya. Ndani ya saa hii tutaenda kujifunza kama nilivyosema. Mimi natamani tujifunze, na hata kama utaniona kuna wakati ninahubiri, lakini mara nyingi napenda tujifunze. Kwa ninapokuwepo, wewe jiandae tu na daftari yako, unaweza ukawa na vipointi kadhaa ukaviandika. Yesu ni Bwana. Basi ndani ya saa hii mgeukie jirani yako, mwambie bado iko neema. Mwambie tena bado ipo neema. Sasa ulivyomgeukia na kumwambia, ukimaliza hapo ligeukie daftari lako uandike bado iko neema. Hiki ndio kichwa cha somo letu ndani ya siku leo, bado ipo neema. Katika siku hizi au katika nyakati za siku hizi za mwisho, watu wengi sana wamejitenga na imani kama Biblia ilivyosema. Wako watu watajitenga na imani, lakini pia wako watu watafuata njia zao mbaya. Ila Mungu amekupa kibali wewe mpaka muda huo kwenye madhabahu ya Bwana na unamwabudu Bwana. Hii ni neema ya ajabu, na ndio maana somo langu likaenda kwa kichwa cha bado ipo neema, kuelekea mwisho wa mwaka na kutafakarisha tu kuelekea mwisho wa mwaka. Yako mambo mengi yametokea. Wako watu wengi sasa hivi wamekufa. Si ajabu sasa hivi tunaongea kuna watu sasa hivi ulipo hapa kuna watu wengine wanapata ajali wanakufa. Wengine wanaumwa hospitali sasa hivi wanakata roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwako bado ipo neema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ni bado iko neema, je, neema ni kitu gani? Neema ni nini? Neema ni nini? Au neema ni kitu gani? Unapaswa ujue hiyo kitu neema, kwa sababu tumesema bado iko neema, au pointi imesema bado iko neema. Itakupa maana fupi ya neema. Neema maana yake ni kustahilishwa pale usipostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kustahilishwa mahali usipostahili, hiyo ndio neema. Kuna msamaha wa rais umepita. Yuko mtu alifanya makosa akapata msamaha wa rais akatoka. Sio kwamba ametoka yeye alikuwa ametenda mema alionewa, no, bali ametoka kwa nini? Kwa msamaha. Ile ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Neema unastahilishwa mahali ambapo ustahili. Hichi ndio kitu alichokifanya Bwana Mungu kwa kutustahilisha sisi wanadamu, kwa sababu asili ya mwanadamu ilikuwa ni asili ya uovu tangu mwanzo alipokiuka sheria za Mungu. Mungu akaweka baadhi ya vigezo ambavyo vitasababisha Mwanadamu mmoja awe wa kwake na mwingine asiwe wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mwanadamu alichagua njia hiyo. Lakini wakati Mungu anaweka vigezo kwa yule ambaye alitakiwa astahili mbele za Mungu, anastahili kwa neema, kwa sababu mwanadamu huyu ndiye aliyetenda uovu. Wanadamu wote Biblia inasema wamemtenda Mungu dhambi, lakini yuko mmoja anayestahilishwa kwa neema kwa sababu ya kutambua nafasi yake na kutambua kwamba yeye ameumbwa na Mungu na anatakiwa arudi mbele za Mungu na kunyenyekea kwa Mungu na kuomba neema ya Mungu imfunike. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mwanadamu pekee ambaye neema ya Mungu itamfikia. Tumeona neema ni kustahilishwa mahali usipostahili, lakini bado maana ipo kubwa, na nitakusomea kidogo point. Anasema neema ni kustahilishwa mahali usipostahili, na unastahilishwa kwa gharama ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni kustahilishwa mahali usipostahili, na unastahilishwa kwa gharama ya mtu mwingine. Na hii neema si neema ya kawaida, bali ni nguvu halisi ambayo inatoka kwa Mungu. Ndio neema tunayoiongelea hapa sasa. Unastahilishwa kwa gharama za mtu mwingine, na hii neema si neema ya kawaida, bali ni neema ambayo ni nguvu halisi itokayo kwa nani? Itokayo kwa Mungu. Tunapozungumzia neema, tunazungumzia masuala ya ukombozi wa mwanadamu juu ya mafarakano yake kati yeye na Mungu. Mwanadamu ambaye alipoteza uhalisia wake katika bustani ya Eden. Pointi inaendelea, anasema bali ni nguvu halisi ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe pale alipotoa mwanawe afe msalabani. Hii nguvu ya neema ni kwa sababu ya Yesu Kristo kutufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kwa nini tunasema bado iko neema? Iko neema kwa sababu wewe na mimi bado tunaishi ulimwenguni na bado Mungu anatupenda na Mungu anatuhitaji. Lakini kitu ambacho kitafanya wewe ubaki na ukae kwenye neema ni kutambua gharama ya neno msalaba. Tutaenda mbele tutaona gharama ya neno msalaba, kujua gharama ya mwanao Yesu Kristo ambaye alimtoa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iko halisi na neno la Mungu ni wazi. Mungu anasema atakaye nikataa na mimi nitamfanyaje? Nitamkataa. Maana halisi ya hii gharama. Atakaye nidharau na mimi nitamdharau, si ndio? Atakaye nikana na mimi nitamkana. Ili neema ifike katika maisha yako, ni lazima ukiri nguvu ya msalaba. Ni lazima ukiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na ni lazima ujue kwamba damu ya Yesu ilipomwagika ilimwagika kwa ajili yako wewe na mimi tuliokaa mahali hapa. Hiyo ndio njia pekee ambayo neema ya Mungu itakuwa katika maisha yako. Hakuna njia ambayo neema ya Mungu itaingia katika maisha yako pasipo kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sijui ni nini, lakini ninachojua kwamba tumeitwa katika kumtegemea Mungu, lakini katika kumtegemea Mungu liko neno moja au iko nguvu moja, nguvu ya jina la Yesu, ambaye yeye ndiye mjumbe. Biblia inasema Yesu Kristo ndiye mjumbe katika maisha yetu, katika kutuunganisha sisi na Mungu, kwa sababu yeye ndiye rafiki mwema aliyekuja duniani na akatuona, na yeye ndiye alitumwa kwa ajili yetu. Na hata Biblia inasema wakati wa mwisho Kristo ndiye atakaye muonyesha Mungu au atakayemwambia Mungu, hawa nao Bwana nilikuwa nao kule, hawa ni wa. Sio kwamba Mungu hajui, ila Mungu alitoa kila kitu au alifanya kila kitu kwa kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Kama angetaka kujua moja kwa moja, basi Yesu Kristo asingekuja. Yesu Kristo alikuja kufanyika rafiki kwa ajili ya maisha yetu ili neema hii tuipate kirahisi. Akafa msalabani.
Akateswa mateso mazito, lakini lengo ni kumpata mwanadamu mmoja. Sasa njia ya uzima, njia ambayo itakufanya wewe uweze kuweza kuona ufalme wa Mungu na neema ya Mungu iwe ndani yako. Leo nikwambie ukweli, ni lazima umjue Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Hatuna njia ya kutufanikisha kufika mbinguni isipokuwa njia ya Yesu Kristo. Tunapozungumzia neema, tunamzungumzia Yesu Kristo au tunazungumzia kitu kinachoitwa neno la Mungu. Katika kitabu cha Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa wapi? Mbinguni. Na neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye. Kwa Yesu Kristo ndiyo neno halisi la Mungu, lakini Yesu Kristo ndiyo neema, ndiyo njia ya sisi kufika kuonana na Mungu. Tunamjua Mungu, lakini hatumjui Mungu kama Yesu Kristo anavyotujua au kama Yesu Kristo tunavyotakiwa kumjua, kwa sababu gharama ya wokovu au gharama ya maisha yetu imebebwa na yeye. Kwa nini nakwambia hivyo? Iko faida ya kumjua Kristo. Huwezi kumjua Mungu pasipo kumjua Kristo. Na kwa nini nakwambia hivyo? Utakuja unielewe. Hata katika maombi yako kuna watu wanaombaga wakimtaja sana Mungu pasipo kumtaja Yesu. Sitaki nikupoteze au sitaki nikwambie uongo. Jina la Yesu ndio jina ambalo tumepewa duniani kwa ajili ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo hakuna namna ambayo tunaweza sisi tukakombolewa au hakuna namna ambayo tunaweza tukaiona mbingu pasipo kumwamini Yesu Kristo. Sasa nisikupotezee muda sana. Twende tukasome kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11, lakini pia andika hiyo Tito sura ya 2 chini ya hiyo point uliyoiandika. Tito sura ya 2 mstari wa kwanza, sorry. No, wa 11, lakini Tito sura ya 2 tena mstari wa 14. Tito sura ya 2 mstari wa 11, lakini Tito sura ya 2 mstari wa 14. Ingawa mimi nitakusomea kuanzia mstari wa 11 hadi wa 14. Biblia inasema Tito sura ya 2 mstari wa 11, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa mwisho anasema tukilitazamia tumaini la Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mwokozi wetu. Kwa nini nimekwambia hauwezi ukamtaja Mungu pasipo kumtaja Kristo Yesu? Kwa sababu Biblia inajieleza yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Huwezi kwenda mbinguni pasipo njia ya Yesu Kristo. Huwezi kwenda mbinguni pasipo kufuata haya maagizo ambayo yameandikwa kwenye Biblia. Na hayo maagizo yenyewe ni yapi? Si imejielezea. Anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya. Neema inatufundisha kukataa nini? Ubaya. Tukasema bado iko neema. Neema ndio inaweza kutusaidia kukataa nini? Ubaya. Na inatufundisha kukataa nini? Ubaya. Manake neema ni Mungu halisi. Neema ndiye Kristo Yesu ambaye alitufundisha kupendana na kukataa kila ubaya ambao unaweza ukatokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye mwenyewe halisi. Tunapozungumzia neema, Neema inatufundisha kukataa tamaa za kidunia. Sasa utaniambia, je, ni maneno yaliyoandikwa, huyo Neema ni nani ambaye yeye anatufundisha kukataa tamaa za kidunia? Amri 10 za Mungu. Mungu anasema usitamani. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani mali wala chochote cha jirani yako. Lakini neema nayo inatuelezea kukataa tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na kuutaua katika ulimwengu huu wa sasa. Lengo kubwa la neema ni sisi kupata kiasi, kuishi kwa utauwa. Bwana Yesu asifiwe. Isingekuwa neema ya Mungu, ninakwambia kweli, isingekuwa neema ya Mungu, kila mwanadamu ana tabia yake ambayo ni mbaya. Hata wewe hapo ulipo una tabia yako ambayo ni mbaya kabisa, haifai. Wewe hapo ulipo una mambo yako ambayo ni mabaya, hayafai. Tukatoa tu neema ya Mungu, tukatoa tu ile nguvu ya Mungu iliyoingia ndani yako, tukatoa kusema kwamba wewe ni umeokoka, ni mlokole, tukakuacha wewe kama mwanadamu, yamkini leo hii ungekuwa umeshaua, yamkini leo hii ungekuwa upo gerezani, yamkini leo hii ungekuwa hata wewe mwenyewe umekufa kwa sababu ya matabia au maroho mabaya ambayo shetani anaweka ndani ya wanadamu kwa sababu ya wanadamu kukosa hii neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu ni nguvu ya Mungu ambayo inamzingira mwanadamu ili kumsaidia katika kumshepu na kumbadilisha katika hali, katika kumtoa katika hali ya kibinadamu na kumleta katika hali ya kiungu, ambayo hiyo hali inampa kiasi na inampa kufikiri katika kila jambo analolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wako wanasema mimi nina hasira, lakini huwezi kuiona hasira yake. Bwana Yesu asifiwe. Anabaki anakuelezea kwamba mimi nilikuwa na hasira, au mimi nilikuwa ni mtu mbaya sana, au mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda ukorofi, lakini ukimwangalia afanani na mtu mkorofi. Unajiuliza inawezekanaje? Namna hii haiwezekani. Peke yako haiwezekani pasipokuwa na neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii neema ya Mungu inahusiana na Roho Mtakatifu. Neema ya Mungu inahusiana na kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, ambaye yeye alikuja kutushuhudia juu ya vitu vitatu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, anasema Roho Mtakatifu alikuja kutushuhudia kwa ajili ya haki, hukumu na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu ukivichanganya kwa pamoja vinaleta neno moja linaitwa neema. Kwa sababu gani? Mwanadamu wa kawaida akijua haki, akijua hukumu ya kweli, sikasema haki, hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua haki, ukijua hukumu ya kweli, neema iko ndani ya maisha yako. Maana yake kinachotokea nini katika maisha yako? Hauwezi, kama umeshajua haki, hauwezi kwenda kinyume na haki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kimoja cha kusikitisha kabisa ndani ya kanisa, hata ndani ya dunia, na nitasema kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu Mungu ndiye anayehitaji tupate ufahamu kupitia maagizo yake. Hiyo neema ya Roho Mtakatifu wengi katika makanisa na wengi katika dunia wameikosa. Unaweza ukawa umemjua Mungu vizuri, lakini neema ya Roho Mtakatifu au uwezo au nguvu ya Roho Mtakatifu isipokuwa ndani yako, ni ngumu kutembea katika njia ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wetu. Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wetu. Nitakuleta katika point, ila ninakuelezea mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyazingatia. Na kama ukiona katika haya mambo kuna kitu cha msingi, usiache kuandika point. Wanafunzi wa Yesu wakati wanatembea na Yesu Kristo, wakati wako katika harakati za kuhubiri habari njema, Biblia inaniambia kuna nyakati walifanya mambo yasiyostahili kabisa mbele za Mungu. Haleluya. Walifanya vitu ambavyo hata Yesu aliwashangaa. Na ilifikia hatua akamwambia, nitavumiliana nanyi hadi lini? Lakini kwa wakati huo Yesu alikuwa anajua kwamba hawa watu wamenipenda mimi, ila iko neema ya Roho Mtakatifu, ipo nguvu ya Mungu ambayo bado haijaingia ndani yao. Tumesema neema ni Yesu Kristo au ni nguvu ya Mungu ambayo iko ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli wakati neema haikuwepo juu yao, wale jamaa walifanya mambo ya ajabu sana. Wakati Yesu anaenda kusulubiwa, Petro alimkana Kristo. Niliongea na watu fulani jana nikasema sio Petro alitaka kumkana nani? Kristo. Ila katika hali ya mwili alikuwa katika hali ya hofu na mashaka, kwa sababu neema ya Mungu haikuwa ndani yake. Ndipo Biblia ikasema roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Mtu yupi ambaye anasema roho ilazi lakini mwili ni dhaifu? Kwa sasa pasipo neema ya Mungu andiko hilo litakamilika katika maisha yako. Lakini ukiwa na neema ya Mungu, mwili utakuwa na nguvu na roho itakuwa lazi kwa jina la Yesu. Hakuna udhaifu. Hakuna udhaifu. Kwa Petro alienda hadi nyuma kabisa ya Yesu Kristo. Walipofika wakamuona, wakamuuliza, je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Alikataa. Wakaona hadi kutembea kwake. Lakini Petro akakana tena kwa mara nyingine. Si kwamba alikuwa hajui kwamba yule ni mwalimu na ndio maana alisogea katika eneo lile. Lakini kitu alichokuwa anakosa, alikuwa anakosa neema, alikuwa anakosa nguvu ya Yesu au nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ana ushirikiano au ana vinasaba na Yesu Kristo. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho moja, ni nafsi moja, ni roho moja katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika nafsi zilizogawanyika. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati Kristo amefufuka, si ndio? Akawaambia kaeni hapo mlipo mpaka itakapoajilia nini? Nguvu. Wakati nguvu inaingia ndani yao, wakati nguvu inaingia ndani yao, wale jamaa walianza kuifanya kazi pasipo kusukumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa pointi hii inasema kitu kimoja ambacho wewe ukielewa. Unaweza ukawa ndani ya kanisa lakini ukawa ni Mkristo ambaye unaabudu tu. Ili kufikia hatua ya kuwa mtumishi ni lazima uombe neema ya Mungu iwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema tena, mtumishi sio lazima uwe hapa madhabahuni. Maana ya utumishi ni kutumiwa. Kwa ukiona umefikia viwango vya Mungu kukutumia kwa namna yoyote, ukiona umefikia viwango vya Mungu kukuamsha usiku, unaombea watu wengine. Ukiona umefikia kiwango kuna mtu anapita kwenye matatizo, unasikia mzigo, unamsaidia. Ukiona umefika katika viwango kwamba unakuja katika madhabahu, unaombea watumishi wa Mungu. Ukiona umefika katika viwango kwamba huwezi kulala bila kutoka kwenda sehemu fulani kwenda kuwaona watu wenye uhitaji, wewe ni mtumishi kama watumishi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utapataje nguvu ya utumishi au kupata kibali cha kuwa mtumishi? Inawezekana ni mshirika au inawezekana unamjua Mungu, lakini hujapata viwango vya kuwa mtumishi wa Mungu kwa sababu Mungu bado hajakutumia. Lakini sasa ili Mungu akutumie ni lazima leo ujue kwamba iko neema, na kama iko neema ni lazima utembee kwenye neema ili Mungu akutane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui tunaelewana. Mungu akubariki sana. Tuko tunaendelea. Pointi ya pili inaelezea juu ya neema. Inaelezea juu ya neema. Sisi tumeona neema maana yake ni kustahilishwa usipostahili. Sasa pointi ya pili inasema neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Ndio hii neema tuliyozungumzia. Neema maana yake ni mtu mmoja aliyejitoa kwa ajili ya wanadamu wote ambaye ni Yesu Kristo. Neema maana yake ni damu iliyomwagika msalabani pale Golgotha kwa Ajili ya maisha yako wewe na familia yako na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema, anasema neno la msalaba ni nguvu ya Mungu halisi, ila wasio na neema, andika hii point, ila wasio na neema ya wokovu hawajui jambo hili. Neno msalaba ni nguvu halisi ya Mungu, ila wasio na neema ya wokovu hawajui jambo hili. Hivyo basi hakuna neema pasipo neno msalaba. Hakuna neema pasipo neno msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Wote waliopokea neema wamepokea neema walipoenda kuutazama msalaba. Mtu yoyote ambaye anakuwa yuko nje bado hajamjua Mungu, anapoambiwa geuka, maana yake ni kugeuka kuutazama msalaba. Anapotazama msalaba, maana yake anamtazama Yesu, anatazama ile neema iliyotokea pale kwenye msalaba baada ya Yesu Kristo kufa pale msalabani kwa ajili ya mtu mmoja. Na huyo mtu ambaye anaweza akaitazama neema ni lazima awe na chembe chembe ya imani ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanadharau. Hata wewe leo labda ulikuwa ni mmoja wapo, ulikuwa uelewi, unadharau ili neno msalaba. Na wengi sana wakisikia neno msalaba walichukulia kwa uzito, lakini nikwambie ukweli, iko tenzi inasema msalaba ndio asili ya mema. Yaani wote tuko hapa madhabahuni kwa ajili ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba wenye asili ya mema ndio uliotuweka mahali hapa. Pasipo msalaba mimi nisingepatikana kama Gideon. Pasipo msalaba yamkini baba yetu hapa asingekuja hapa Chanika. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku sisi wote ni wanadamu. Nani anayetubadilisha? Ni neema ya Mungu ambayo inatutengeneza na kutufikisha katika hatua ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa viwango vya utumishi wako vitapanda vipi kulingana na neema hii tuliyoitamka? Ili viwango vya utumishi wako vipande, ni lazima uwe na imani, lakini ni lazima ukiri neno la msalaba. Yaani manake uijue na uamini kwamba neema ipo. Bwana Yesu asifiwe. Na uruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu. Inasema tena nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikiingia ndani yako ndio itakupa uwezo wa kuwa mtumishi au mtendakazi wa Mungu, na Mungu atakutumia. Lakini pasipo hivyo, ndio maana mafunuo niliyoyapata, wako watu wengi wapo makanisani, lakini roho ya utumishi hawana. Labda tunalalamika sana, tunapiga kelele tukisema kwamba jamani, anayetaka kuimba aje, anayetaka kuhubiri ajitokeze aseme mimi ni mhubiri, si ndio? Watu hawajui vipawa, watu hawajui karama, watu hawajui nafasi zao, hata kwenye maisha yao, hata kwenye ndoa zao. Ni kwa sababu roho ya utumishi haijaingia ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutakwambia kwamba hebu jiangalie una nini, lakini kweli haujui, kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, na Roho Mtakatifu ndiye mwenye uwezo wa kukujulisha. Kristo akamwambia wanafunzi, msiogope, mimi ninaondoka, nikiondoka nitawaletea msaidizi. Kwa nini alisema msaidizi? Manake neema inatoka katika mfumo wa kawaida wa mwili ambao waliokuwepo kwa wakati huo walimuona Yesu Kristo na walitembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wako watu wakamuuliza Yesu, wanafunzi wako hawafungi? Yesu akamwambia, je, mtu anaweza akafunga akiwa pamoja na bwana harusi? Hapana. Ila huko wakati unakuja watafunga na watateseka. Lile neno lilifanyaje? Lilitimia. Kwa sababu gani? Alijua huko wakati nitaondoka, wakati nikiondoka wanapaswa kusimama katika zamu zao. Bahati mbaya kabisa au bahati nzuri, sisi ni miongoni mwa watu ambao tumezaliwa kipindi cha neema tukiwa hatumuoni nani? Hatumuoni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaachilia agizo, akasema nitamwachilia Roho Mtakatifu, yeye atawaongoza, yeye atawasaidia kupata nguvu.
Maanake ili Roho Mtakatifu aje ni lazima Yesu afanyaje? Aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Ili Roho Mtakatifu aingie ndani ya maisha yetu, ikawa ni lazima Yesu aondoke. Na kwa sababu Yesu ameondoka, maanake hakuna mtu ambaye anaweza akatuonya sisi kwa sisi, akaagizwa Roho Mtakatifu. Ulikuwa ni mpango mkakati wa Mungu kabisa katika kumfanya mwanadamu aweze kujiongoza. Mtu mmoja ananielewa? Kwa akasema ataagizwa Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu atawajaza nguvu. Kwa ili nguvu ingie ndani yako, Roho Mtakatifu anahusika. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna nguvu itakayoingia ndani yako. Na hiyo nguvu ikiingia ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo utumishi utakapozaliwa ndani yako. Sema sha. Wale wanafunzi wa Mungu, wanafunzi wa Yesu walipoingizwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, Biblia inasema wakatoka. Wale waliokuwa waoga wakawa majasiri kama simba, wengine wakafa kwa vifo vibaya, wakatiwa kwenye mapipa ya lami, wakakatwa vichwa. Lakini wanakatwa vichwa wanasema Yesu ni nani? Ni Bwana. Kwa wakati wa kwanza walikuwa wakiogopa pepo mchafu, lakini wakafikia viwango vya kutoogopa hata upanga. Haikuwa nguvu ya kawaida, kwa sababu wao walikuwa ni wale wale, hawakubadilika. Petro alikuwa ni Petro yule yule. Kilichobadilika au kilichombadilisha ilikuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoingia ndani yake. Neema ya Mungu imetoka kwenye mfumo wa kuona, kwenye mfumo wa kuelekezwa kwa jinsi ya mwili na macho. Neema ya Mungu inaingia ndani ya mtu kupitia Roho Mtakatifu. Leo Mungu akupe nguvu ya Roho Mtakatifu ili uweze kujitawala katika maisha yako. Kwa neno la msalaba, kama ulikuwa unaona msalaba au unaambiwa neno msalaba, unadharau, unaona ni kawaida. No. Msalaba ni gharama kubwa ambayo imekusababisha wewe uwepo mahali hapa. Msalaba ni nguvu ya ziada iliyotumika ya damu ya mtakatifu wa watakatifu wote kwa ajili ya kukombolewa mwanadamu mmoja ambaye ni mimi na wewe. Sasa basi, kwa nini tunasema bado iko neema? Kwa nini tunasema bado iko neema? Andika, kwa nini tunasema bado iko neema? Unatakiwa ujue kwa sababu gani tumesema bado iko neema. Ziko pointi ambazo nitakutajia, hata kama nyingine nitakuwa nishazitaja, utaziandika ili uweze kupata maarifa zaidi. Kwa nini tunasema bado iko neema? Pointi ya kwanza. Kwa nini tunasema bado iko neema? Pointi ya kwanza, kanisa bado liko duniani. Kanisa bado liko duniani. Haijalishi, alisema nyakati za mwisho kutakuwa na siku za hatari, watatokea manabii wa uongo, vitatokea vitu vingi sana vya ajabu. Lakini kinachotufanya sisi tubaki kwenye neema ni kwa sababu bado watumishi wa kweli wapo, madhabahu za kweli zipo. Haleluya. Uko wakati ambao kanisa litanyakuliwa. Biblia imesema wakati kanisa likinyakuliwa, anasema ndio utakuwa mwisho wa neema. Neema ikipotea, kiko kitu kinaitwa wokovu wa moto. Sitaki kupeleka sana huko. Jua tu kwamba kanisa bado liko duniani, tukiwa na maana bado tunakusanyika, bado tunahusiana juu ya neema ya Mungu, tunahusiana juu ya kukumbushana katika yale Mungu ambayo anayahitaji. Tunachomaanisha, yasingekuwa mahusiano au yasingekuwa mafundisho, yamkini sisi wote tungekuwa ni watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya fundisho la Roho Mtakatifu, anasema katika Biblia, kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo fundisho linapoingia ndani yako, neno anapoingia ndani yako, anakubadilisha na kukutengeneza, anakufinyanga. Kama Biblia inaposema katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 18 mstari wa kwanza, anasema yeye ni mfinyanzi. Kwa neno la Mungu linapoingia ndani yako linakufinyanga yale mabaya Vile vitu vya uovu, zile shida, yale matatizo, vile vitu unavyovifikiria vibaya, unaposoma neno la Mungu linakujulisha kipi ni chema na kipi ni kibaya ambacho unapaswa kukiacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii yote ni kwa sababu bado iko neema. Ndio maana tunasema, kwa nini tunasema bado iko neema? Ni kwa sababu kanisa bado liko duniani. Tunaposema kanisa, tuna include mambo mengi, tunakusanya mambo mengi ndani yake, ni pamoja na imani kuwepo katikati ya watu wa Mungu. Kwa sababu ishara ya nyakati za mwisho na ishara ya neema kupotea, watu wanapoteza imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hadi leo kuna watu wako na imani. Wewe umekuja kwenye madhabahu kumwabudu Mungu pasipo sababu yoyote, haumwi wala uko vizuri, uko na afya. Hiyo ni imani ya hali ya juu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Sasa hiyo imani ndio inaashiria kwamba neema bado iko katika dunia. Haleluya. Kitu cha kwanza nimesema ina include vitu kadhaa kadhaa, lakini cha pili kilichopo ndani yake kinachotuashiria tunaposema kwa sababu kanisa bado liko ulimwenguni, ni kwa sababu bado neno la Mungu liko wapi? Ulimwenguni, na linahubiriwa na watumishi wa kweli, linahubiriwa neno na watu wanasikia neno. Kwa neno na imani ndio vitu vinavyotengeneza hiki kitu kinaitwa neema. Na tunaposema kanisa bado liko duniani, tunamaanisha hivyo vitu vitatu: kuna neno, kuna imani, lakini kuna maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona bado unasimama kwa nguvu, unasimama kwa uweza, unasoma neno la Mungu, una imani kubwa, unamwamini Mungu, unamwomba Mungu, basi ujue neema bado ipo katika maisha yako. Na ndio maana tunasema kanisa bado liko duniani. Katika pointi hii taangalia kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, Biblia inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Leo Mungu anakwambia wewe, juu ya wewe, juu ya mwamba wako. Mwamba wako ni nini? Mwamba wako ni hiyo roho yako ambayo imemwamini Kristo. Juu ya mwamba huo ndio liko kanisa, kwa sababu kanisa ni mtu, kwa sababu kanisa ni wewe ambao unafika mahali hapa. Kwa juu ya mwamba wako, juu ya roho yako, Mungu ameliweka kanisa ambalo mlango ya kuzimu haiwezi kulitikisa. Tumesema neema bado ipo kwa sababu bado shetani hawezi kukutikisa, bado unamwamini Mungu, na ninakuombea neema hiyo ya kumwamini Mungu iendelee, wala usiteteleke. Haleluya. Hata utakapopita katika moto usiteteleke. Hii ndio neema. Tunaposema bado neema ni kitu ambacho kinawahusu watu walioko kwenye neema. Kwa sababu ninapokuambia bado iko neema, lakini kuna watu sasa hawajui hiyo neema. Haleluya. Kwa usije ukajaribu wala usiwaze siku moja kutoka kwenye neema. Tamani sana kumjua Yesu Kristo. Tamani sana kunyenyekea kwenye madhabahu. Tamani sana kuifanya kazi ya Mungu. Tamani sana roho ya utumishi ingie ndani yako. Tamani uwezo wa Mungu ingie ndani yako. Lakini vyote hivi vitafanyikaje? Siri ni moja ambayo leo ninakuombea, ambayo leo ninatamani ujue, ni neema inatakiwa ingie ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu. Ikiingia ndani yetu, kanisa, hatuna shida ya kuzozana, hatuna shida ya kuelekezana. Hata baba yetu hapa atafanya kazi kwa amani, hata wewe utakuja utaabudu kwa amani. Kila jambo tutalifanya katika roho. Kitu chochote kitakachotamkwa tutakifanya vile inavyotakiwa, kwa sababu chochote kinachotamkwa ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Agizo lolote likitoka kwenye madhabahu, ukiwa na Roho Mtakatifu na Roho wa kweli akiwa ndani yako, kama kweli Roho Mtakatifu yuko ndani yako, Mungu anajua kama hilo agizo liko ndani ya uwezo wako au liko ndani ya uwezo wako. Madhabahu ikisema tufunge, ukasema unaumwa, Roho yeye ndiye anayekushuhudia. Je, ni kweli unaumwa au unatupiga fix? Ikawa michango imetangazwa kwenye madhabahu, ukasema una, Roho yeye anajua. Yesu alisema Roho, na Paulo anasema Roho atawashuhudia ndani yenu.
Haleluya. Na ndio maana akaletwa Roho kwa ajili ya kutushuhudia. Yeye ndiye anayetuongoza. Mwanadamu uongozwi na mtu yoyote. Usipokuwa na Roho Mtakatifu umekosa uongozi wa Mungu, umekosa hofu ya Mungu. Ukipata Roho Mtakatifu automatically uongozi wa Mungu uko ndani yako, unatembea na Mungu, Mungu anakupa kiasi. Pointi ya pili, kwa nini bado tunasema bado iko neema? Kwa nini tunasema bado iko neema? Roho Mtakatifu, andika hiyo point. Roho Mtakatifu bado yuko na kanisa, tena bado amefurika katika kanisa, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuja kuatamia neema. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu bado yuko katika kanisa. Roho Mtakatifu bado yuko katika kanisa na amefurika katika kanisa, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuja kuiatamia neema. Andika hiyo point. Hizi ni pointi za msingi ambazo zitaweza kukusaidia. Pointi yangu inasema Roho Mtakatifu bado yuko wapi? Kwenye kanisa. Tunashuhudia tukisimama, tukisema nguvu ya Roho Mtakatifu na ishuke, na inashuka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua faida ya Roho Mtakatifu? Unajua faida ya nguvu ya Mungu kushuka kwenye madhabahu? Faida yake ni nini? Ni kuwafanya watu wapate mioyo iliyopondeka, watu watengeneze ibada kamili na Mungu wao. Kwa hiyo pasipo Roho Mtakatifu hakuna ibada. Si unanielewa? Pasipo Roho Mtakatifu hakuna ibada ya kweli, hakuna unyenyekevu, hakuna roho ya kupondeka. Hauwezi ukawa na ufahamu wa kusikiliza neno la Mungu na kulielewa pasipo Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu bado yupo, tukiomba anashuka. Huko wakati ambao Roho Mtakatifu tutamtafuta hataonekana. Biblia inasema utalitafuta neno hautoliona. Neno ndio including na Roho Mtakatifu ndani yake. Neno ndio huyo Roho Mtakatifu. Neno ndio huyo Mungu. Haleluya. Kuna wakati utamtafuta hutomuona, lakini kwa sababu neema bado ipo, Roho Mtakatifu ndio ishara ya kuashiria kwamba neema bado ipo duniani, kwa sababu tunapomuita ashuke, anashuka na tuhudumia. Lakini katika pointi mwishoni kabisa kuna kitu cha msingi kimetamkwa hapo. Anasema Roho Mtakatifu amefurika kwa sababu Roho Mtakatifu alikuja kuatamia nini? Neema. Ndipo pale tukasema wakati Yesu anaondoka, Roho Mtakatifu anafanya nini? Anaingia. Kwa Roho Mtakatifu alikuja nafasi ya Yesu Kristo ili kupata kutuongoza wanadamu katika ulimwengu wa roho, tuongozwe na Roho mwenyewe ili tusiweze kutenda mabaya hata kama hatumuoni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii neema ndio iliyotusaidia au ndio inayotusaidia. Nitakupa mfano mdogo. Mtoto mdogo, awe ni mama awe ni baba, akiwa amegaiwa onyo na mama au baba, akaambiwa usifanye kitu hichi, mama akiwa eneo lile au baba akiwa eneo lile, atagusa kile kitu? Agusi. Zaidi atakuwa anageuka nyuma, anamwangalia baba, akimwona baba akamwangalia, anaweka macho chini, anajifanya yuko busy na mambo mengine. Ndivyo ilivyo wewe na mimi leo, sisi ni kama watoto wadogo. Maana yake pasipo uongozi wa baba sisi ni watenda mabaya. Kwa alijua ninaondoka, kama ninaondoka hawa watu hawataniona. Kitu gani nitawaachia kitakachoweza kuwaongoza ili wapate uongozi katika maisha yao, waweze kwenda katika njia yangu? Akaachiliwa Roho Mtakatifu ambaye ndiye amekuja kuiatamia nini? Neema. Ndio maana nikwambia unapaswa kwa namna yoyote, sioni namna ninaweza nikaepuka neno linaitwa Roho Mtakatifu. Kanisa inapaswa kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikiingia ndani yetu, tutajiongoza vyema. Hakuna mtu atakayeongozwa na mwanadamu, hakuna mtu atakayemtazama mtumishi, hakuna mtu atakayemtazama mtu mwingine. Kila mtu ataongozwa na nguvu ya Mungu. Ina maana hata ukiwa mafichoni una uwezo wa kujiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pasipo neema unaweza ukakaa hapa kwenye madhabahu ukawa ni mwaminifu, ukitoka uaminifu umeisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani. Ni somo refu, lakini Mungu akitupa kibali tutalimaliza. Ninamalizia pointi kadhaa hii ya pili, kwa sababu Roho Mtakatifu bado yuko duniani. Lakini pointi ya tatu, unyakuo bado haujatokea. Unyakuo bado haujafanyaje? Haujatokea. Kwa sababu Biblia inasema ule wakati wa unyakuo utakapofika ndipo neema itafanyaje? Ndipo neema itakapofungwa. Ndipo utakuja ule wakati wa kuokolewa kwa upanga, wa kujiokoa kwa akili zako timamu. Kipindi hicho anasema yeye atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayepona. Ni hatari, ni kilio na kusaga meno. Wewe na mimi ndugu yangu tukachezea neema siku ya leo, katika ile pointi inayosema katika Biblia kwamba watalala wawili, mmoja atanyakuliwa mwingine atabaki. Ukishaona ulikuwa katika neema, mmelala wawili, mwenzako kanyakuliwa, wewe umebaki, jua kabisa ulichezea neema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati umeichezea neema, unakuja wakati wa kuokolewa kwa upanga. Huo wakati sina uhakika kama unaweza ukavumilia kwamba nafasi unayo, lakini ni kwa maumivu, ni kwa gharama zako mwenyewe. Yesu Kristo hahusiki tena, Roho Mtakatifu hahusiki tena, kwa sababu wao wameshamaliza katika nafasi zao, wamemaliza muda wao. Kwa nini tunawasihi kila siku kusema kwamba bado iko neema, bado tuendelee kudumu kwenye neema, tulilie hii neema ambayo tumepata sasa hivi, kwa sababu tunatembelea katika neema ya Kristo, tunatembelea katika maumivu, tunatembelea katika uhai wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu ametoa gharama ya uhai wake. Haujapigana vita hata kutokwa na damu, bado hakuna gharama uliyoitumia wewe kupata hii neema. Lakini huko wakati, kama kweli unalitaka hilo ambalo ninalisema leo, huko wakati ambao utafika kwa gharama yako mwenyewe, utapanda Golgotha, kwa gharama yako mwenyewe utawekwa msalabani, kwa gharama yako mwenyewe damu yako itamwagika ili uipate neema kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini ifikie huko? Na wakati tunasema Roho Mtakatifu bado yuko duniani. Mungu akupe neema ya kuweza kusimama na kuifuata njia ya Mungu, hatimaye siku itakapofika wote tuweze kwenda kwa Baba mbinguni pasipo kufikia katika hatua hii ya kuokolewa kwa upanga, pasipo kufikia katika hatua hii ambayo tutaumia, tutalia na kusaga meno ili kuipata neema tena ya kufika kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa sijamalizia hii pointi, nitamalizia hii pointi pia nitahitimisha. Anasema katika pointi, anasema hivyo ni lazima utengeneze. Unyakuo bado haujatokea. Hivyo ni lazima utengeneze mazingira ya ulinzi juu ya maisha yako. Ni lazima utengeneze mazingira ya ulinzi juu ya maisha yako ya kiroho. Mazingira ya ulinzi juu ya maisha yako ya kiroho ili usifarakane na Mungu. Ili usifarakane na Mungu. Lakini pia weka ulinzi kwenye kinywa chako. Weka ulinzi kwenye kinywa chako. Usiwe mtu mwenye kulopoka lopoka, usiwe mtu mwenye kutamka tamka maneno, kwa sababu kwa njia ya maneno ndio tumemtenda sana, sana Mungu dhambi. Tunaongea sana, tunatamka maneno yasiyofaa, na kuna wakati hadi tunasahau, na rehema hatuombi, na tunalala tu na tunaamka tunaenda kwenye mambo yetu, na Yesu ni Bwana. Kwa hiyo chunga sana kinywa chako, lakini pia chunga moyo wako, kwa sababu hivyo vyote ni chanzo cha mwanadamu kupoteza neema. Kwa sababu hivyo vyote ni chanzo cha mwanadamu kupoteza neema. Utaandika kitabu cha Mithali, ninakutajia vitabu pasipo kukusomea, utaenda kusoma, nitakuwa nahitimisha. Mithali sura 6 mstari wa pili. Mithali sura 6 mstari wa pili. Biblia wakati unaandika, Biblia inasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kama umeandika hiyo, andika tena Mithali sura 16 mstari wa 27.
Mithali sura ya 16 mstari wa 27, Biblia inasema mtu asiyefaa kitu kuchimba shimo la madhara katika midomo yake mna moto uteketezao. Katika midomo yake kuna moto uteketezao. Hivyo tunapaswa kujua taa ya watakatifu ni wokovu na mafuta ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kujua taa ya watakatifu ni wokovu, taa ya watakatifu ni Kristo Yesu na mafuta ni Roho Mtakatifu. Basi kufikia hapa, Mungu akubariki na Mungu akupe neema ya kuyatendea kazi maagizo yote ya kuagizayo mtumishi wake ndani ya siku ya leo. Mungu akupe neema. Shalom, shalom. Ubarikiwe sana.
Amen. Ongeza tena makofi kwa Yesu.